Na masomo ni urithi wa kipekee na ya dhamana wazazi wanawapa watoto wao, lakini bado wazazi wengi wanapitia changamoto si haba ili kuwapa watoto wao elimu bora, kisa ambacho kinachangiwa na ongezeko la gharama ya maisha.
Kutokana na hali ngumu ya maisha, wazazi wengi wamekuwa wakihangaika kulipa ada za watoto wao hata wanapojisukuma kufanya hivyo.
Tumefinyiliwa sana. Hata tulikuwa tumeshindwa tutapeleka watoto wapi. Tulikuwa tumeambiwa wengine wachukue majembe wakalime, juu tulikuwa tunashindwa tutafanya nini. Hatukuwa na uwezo, hatukuwa hata na nini. Hata chakula ya kukula tulikuwa tumeshindwa kutafuta.
Wazazi kutoka eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, wanawashukuru walimu wakuu kwa kuwa na imani na wanafunzi wao, hata wale ambao hawajakamilisha malipo ya ada, na kuwasaidia kuendelea na masomo bila kubaguliwa.
Mheshimiwa wetu alikuja akatuchukulia watoto, aki tulifurahi. Najua tulimpeleka bunge akatutafutia maono, na saa hii anafanya kazi na tunafurahi juu yeye anaenda kutufanyia kazi, atuchukulie watoto na watoto wetu wasome waone mbele.
Hii ni tamko lililotolewa na mbunge wa Mathioya Edwin Mugo wakati wa kuzindua mpango wa kuwasaidia wanafunzi kwa ufadhili wa shilingi milioni 65.
To launch developmental projects, especially on schools. We started at Warugara Primary Schools, where we have renovated 5 classes to completion. We also went to Kagumoine Primary School. We have renovated another 5 classes to completion. We also operationalized or opened the Kagumoine Chiefs Camp. And today here, we also launched or commissioned 4 classes to completion in Managa Primary.
Katika hafla hiyo, mbunge Mugo alitangaza mpango wa kusaidia wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa kutoka vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vya kati, ambapo wanafunzi 600 wa sekondari kutoka familia zisizojiweza watalipiwa ada zao kwa ukamilifu. Jumla ya mpango huu ikitarajiwa kugharimu shilingi milioni 65.
And finally today, we have come to launch the bursary program for the model students, about 650 of them, who we are giving full scholarship for secondary schools. We are going to give this year, it is 65 million Kenya shillings. 65 million Kenya shillings is for day, for boarding, for tertiary, and for the model students. It's around 65 million Kenya shillings. That is what we are going to disburse this year.
Wazazi sasa wanahimizwa kushirikiana na watoto wao ili kuhakikisha elimu yao inafaulu na viwango vya elimu katika eneo bunge la Mathioya vimeimarika.
Itasaidia mtoto kuongeza performance standard itaongezeka, the learning standard, kwa sababu ya environment iko sawa, environment iko safi kuliko hapo mbeleni.
Nikiripotia runinga ya Kapuchini mtazamo Katoliki kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Gikonyo.